Ni baadhi ya mbuzi wa ECF ambao walinunuliwa na serikali. Mwanzoni walikuja mbuzi 400 na mbuzi pamoja na kondoo 465, na lengo ni kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha mbuzi na kondoo walioboreshwa kwa ajili ya kuwapeleka kwa wafugaji ili waweze kuzalisha kwa tija. Na tumekubaliana hiki kituo cha West Kilimanjaro kiwe Center of Excellence kwa ajili ya kuzalisha mbuzi na kondoo. Na kama mnavyotambua, nchi yetu kwa sasa hivi imeongeza kasi katika kuexport nyama nje ya nchi, na zaidi ya asilimia 90 ya nyama ambayo tunapeleka nje ya nchi ni mbuzi na kondoo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwekeza nguvu zaidi kwenye uzalishaji wa mbuzi na kondoo ili kwa wakati wote nchi iweze kuwa na mbuzi na kondoo kwa ajili ya kuexport. Kwa hiyo manager tumekubaliana naye leo aweze kuweka jitihada za mahususi kuanzia kwenye utafiti wa mbari, utafiti wa magonjwa, utafiti wa lishe na utafiti wa utunzaji wa mifugo kwa ujumla wake, ili basi kituo hiki kiweze kuwa ni sehemu ya kusambaza mbuzi wazuri, kondoo wazuri nchi nzima, na hatimaye Tanzania iweze kuwa chimbuko na chanzo kikubwa kwa ajili ya kuuza nyama ya mbuzi na kondoo duniani kote. Mnakumbuka mwaka ya juzi tulishiriki kwenye World Cup kwa kuuza nyama ya kondoo na mbuzi Qatar, na tunatamani sisi mwisho wa siku tuweze kuwa giant katika kuuza nyama ya mbuzi na kondoo. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa hivi kama wizara tunataka tuweke mikakati ya makusudi kabisa kwa ajili ya kuwa na mbuzi na kondoo wengi, na sio wengi kwa idadi tu, pia wengi kwa ubora, ili basi Tanzania iweze kufaidika na rasilimali mifugo ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Wataalamu tunao, ardhi tunayo, hali ya hewa nzuri tunayo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutokuwa Center of Excellence kama nchi ya kuzalisha mbuzi na kondoo wazuri. Lakini pia mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye kuwaondoa vijana mtaani kwa kuanzisha programu ya Atamizi kwa maana ya BBT, ili vijana waweze kujifunza namna ya kuzalisha mifugo kibiashara kwa maana ya commercial animal producers or livestock producers. Na sehemu mojawapo ambapo tunataka vijana hao waje wafanye vizuri ni kwenye uzalishaji wa mbuzi na kondoo, na wakitaka kupata mbuzi wazuri wawapate kutoka West Kilimanjaro, wakitaka kupata kondoo wazuri wawapate kutoka West Kilimanjaro, wakitaka ujuzi mahususi wa kuzalisha mbuzi na kondoo waje hapa West Kilimanjaro.